Mimi naitwa Anna Migila, nilipata kansa mwaka 2011, nikafanyiwa operation tarehe 18 mwezi wa pili, operation ya kwanza ya kwenda kutoa biopsy, then kwenda kupima kuhakikisha kama ni kansa kweli. Nilivyokwenda kupimwa kweli, majibu yalivyorudi baada ya wiki 3 nikaonekana nina kansa. Kansa ni aina, kuna kansa za aina nyingi. Aina ya kansa yangu inaitwa carcinoma carcinoma. Nilivyokwenda kupata majibu baada ya wiki 3, kwa kweli sikuamini kama kweli nina kansa. Nililia sana, nilizunguka Muhimbili nzima. Sikuelewa kitu chochote, sikuwa naelewa chochote. Yaani sikuwa naona kama kuna dunia. Unajua mtu akikwambia una kansa, unaona kama sasa ndio mwisho wa maisha yako. Lakini baadaye nikaja kusimama mwenyewe. Nikaenda kwa daktari, nikamuonyesha ile karatasi, akaniambia unatakiwa ufanyiwe operation ya pili haraka sana kwa sababu kansa inakimbia sana. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 3 nikaingia theater, nikafanyiwa operation. Nilitoka usiku, nilienda operation saa 11 kamili. Baada ya kuingia ndani ya chumba cha operation, BP ilipanda 200. Daktari akaniambia, dada, jikaze. Wakaniwekea laptop na nyimbo za dini kwa sababu mimi nimeokoka. Zikawa zinapigwa pale, from nowhere nikawa nimeshapewa nusu kaputi, nikalala. Lakini nilitoka kule chumba cha operation, sifahamu nilitoka saa ngapi, lakini wanasema nilitoka usiku. Nikarudi wodini. Nimekaa wodini, kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kituo cha sheria na haki za binadamu, kwa Kiingereza wanaita Legal and Human Rights Center, kwa Mama Helen Kijo Bisimba. Nilipata ushirikiano mzuri sana kutoka ofisini kwangu. Lakini watoto wangu walivyosikia nina kansa walilia sana, na ndugu zangu, mpaka marehemu mamangu alilia, mpaka baba yangu, ukoo mzima walilia. Mamangu alihisi kwamba nimelogwa. Lakini nilimwambia mama, mimi sijalogwa, ni ugonjwa wa kawaida. Mpaka kule kwenye nyumba nilikuwa nimepanga kwa kaka mmoja wa Kiarabu, aliniambia umelogwa wewe? Nikamwambia hapana, mimi nakwenda kutibiwa hospitali nitapona. Kwa hiyo baada ya kukatwa ziwa nikakaa kama 3 weeks, then nikarudi nikaenda tumor board. Baada ya tumor board wakatuchukua siku hiyo wakatupeleka Ocean Road. Kufika Ocean Road tena roho yangu tena ikawa ime seize. Nikajua hapa tena nitabaki. Lakini dokta wangu Kombe alivyosoma faili yangu akanambia, wewe huwezi kubaki, utakuwa unakwenda nyumbani unakuja kuchoma chemotherapy. Njoo siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya Jumatano ya next week, yani wiki inalofuata, nilikuja. Nilivyokuja ndo nikaandikiwa chemotherapy ile, nikaanza kuchoma. Chemotherapy isikie kwa watu, lakini inaumaje siwezi kueleza. Ila nilipochoma chemotherapy ya kwanza, nilivyorudi nyumbani nilitapika sana, nilikuwa sijui, lakini dunia huwezi kuiona kama hii ni dunia, unaona ulimwengu mwingine kabisa. Na huli kile utakachokula kinatoka, lakini lazima ule tu. Nilijikaza nikawa nakula hivyo hivyo nakula, kwa sababu baada ya 3 weeks unarudi tena kwenda kupata nyingine. Niliandikiwa chemotherapy 6. Mungu Athmani alinisaidia nikashinda, lakini wenzangu wote niliokuwa napata nao chemotherapy walikufa. Ninamshukuru Mungu mpaka leo huwa natoa testimony, siogopi. Ninapewa hata kufundisha siku nyingine darasa Ocean Road, na watia nguvu wenzangu, kumbe kansa sio kufa. Amini kwamba Mungu akiwepo, muamini Mungu, uwe jasiri, usimame, uombe, ufanye mazoezi, ule chakula kizuri. Mungu yupo, unamuona. Na mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi bado naendelea kuishi na nitaishi mpaka miaka 90.
Na labda pengine wakati unafanyiwa operation ulishataarifiwa kwamba chanzo zaidi ni kitu fulani?
Hapana, dokta hakuniambia kitu chochote, ila aliniambia tu tukigundua kwamba una kansa tunakata ziwa. Nikapata hofu sana, ila ofisi yangu ilikuwa iko makini. Walinitengenezea hela haraka sana za kwenda kufanyiwa operation, hawakunikawiza, walinisaidia vizuri sana. Dokta hakuniambia kitu chochote, lakini mle mle wodini kuna manesi walikuwa wananiambia, maana nilazwa wodi 15.
Muhimbili, wodi ambayo ni ya fast track. Nilikuwa napewa huduma nzuri, utafikiri niko nyumbani. Ila manesi mle mle, kuna manesi waliniambia baadhi yao, kuna mganga yuko Magomeni, yuko wapi, nilikataa. Ikaja wakati wa mabomu niko godini, ndo na kama siku ya pili mabomu ya huku ano Gongo la Mboto. Sasa watu ofisini wakanambiaje, tunakwenda kufanya fact findings kwa yule babu yule Arusha, babu mwenye kikombe. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda. Mimi roho yangu inaniambia Mungu ndo ananiponesha hapa hospitali. Na kweli kwa kuwa nilimwamini Mungu, niko mzima mpaka leo. Japo sometime nasikia kama kuumwa, lakini kansa haihitaji kuwa na stress. Inahitaji ule vizuri, inahitaji ulale vizuri, unahitaji kila kitu kizuri.